Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Wapenzi watazamaji wetu, heri la sherehe ya Eid al-Fitr. Wapenzi watazamaji wetu, karibu kwa nyumba ya Haj Ali, mji mkuu Finfinne. Kwa nasi hadi mwishoni, wapenzi watazamaji wetu.
Eid Mubarak, taqabbalallahu wa minna wa minkum salihul amal. Mimi na Mumina tuko tayari kuwaletea kipindi maalum kuhusu sherehe maalum ya siku ya leo. Sherehe ama sherehe ya Eid ni sherehe ya furaha, ni sherehe ya mshikamano vile vile Waislamu hasa waumini, baada ya mwezi wa Ramadhan kukamilika, wanasherekea pamoja. Huwa ndo maana leo tumeonana hapa.
Na wapenzi watazamaji wetu, vile mwenzangu Galichapa alikuwa amesema, sherehe ya Idi ni sherehe ya mshikamano, ya amani, na sisi tuko tayari kwa kuletea programu ya sherehe ya Eid, Eid Mubarak. Kwa nasi hadi mwishoni popote pale mlipo.
Naam, kama ulivyosema, huwa Waislamu huwa wako na sherehe mbili ama Eid. Huwa na sherehe hii ama Eid al-Fitr ni miongoni mwa sherehe kuu hasa Waislamu wanasherekea baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan na baada ya kusoma, kufunga, na hasa leo kama ulivyosema tuko hapa na tutaendelea kuwaletea mengi. Wapenzi watazamaji, msikose kuungana nasi hadi mwishoni mwa kipindi yetu. Karibuni.
Na wapenzi watazamaji wetu, kwa nasi hadi mwishoni, tuko kuelekea ndani, mtaburudika naye.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله.
Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihul amal. Tuko katika mji wa Jalan, nyumba wa Haj Ali, na tutaendelea kuwaletea kuhusu sherehe yetu ya siku leo. Sherehe yetu ya siku ya leo ni kuhusu sherehe maalum ya dini ya Islam. Kama mnavyoona hapa, tuko katika nyumba yake na tutaendelea kuwaletea mengi kuhusu sherehe, maadili ya dini ya Islam. Na karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga iida kanaan nu ga'e. Egaa eidni keenya iida guddaadha. Iida nageenyi irratti mirkanaayu. Wanni guddaan tokko yeroo Ramadaanaa keessatti namni wal gargaaraa, waliin jiraataa, waliin nyaataa.
Sherehe yetu ya leo ni siku maalum sana katika dini ya Kiislamu. Waislamu duniani kote kusherehekea pamoja siku hii tukufu ya Idul Fitr ambayo hujaa baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadan. Katika Uislamu, miongoni mwa misingi mikuu ya maisha ni amani, upendo na mshikamano. Dini yetu inatufundisha kuwajali wengine, kutoka sadaka na kusaidiana katika jamii. Maadili haya hayawahusu Waislamu pekee, bali yanatufundisha kuishi kwa amani na watu wa dini zote, wakiwemo ndugu zetu wa Kristo na wengine. Kwa hiyo siku hii ni fursa ya kuimarisha urafiki, kuheshimiana na kuendeleza umoja katika jamii yetu. Kwa furaha kubwa tunawakaribisha nyote mshiriki nasi katika sherehe hii ya baraka. Karibuni sana na Eid Mubarak kwenu nyote. Karibuni sana nyumbani kwetu.
Kama mnavyoona, mwenyeji wa nyumba Haj Ali amewakaribisha wageni wake.
Kwa kusherehekea sherehe hii maalum kwa pamoja, kwa sababu maadili moja miongoni mwa sherehe kuu ya Idul Fitr ni kusherehekea pamoja, ni kuonyesha ishara ya umoja, kwa sababu wafuasi wa dini ya Islam na wengine hata kutoka dini ya Kristo wote wanasherehekea pamoja, wanakula, wanakunywa pamoja. Ndio maana ni maadili muhimu sana. Na mwingine kama alivyotoa wito ni kuhusu wito wa amani, kwa sababu dini ya Islam ni dini ya amani, ni dini ya usalama. Ndio maana alitoa wito wa kuendelea kushirikiana na kuimarisha umoja na utulivu, na tutaendelea kuwaletea kuhusu sherehe hii maalum, na tunasema Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Sali ulama, na upande huu niko na Sheikh na imam wa msikiti wa eneo hili.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala nabiyillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Nahmadullah taala alladhi ballagana akhira shahri Ramadan, awwal shahri Shawwal. Dura Rabbii keenya galatoonfannaa, Rabbii baatii tokko guutuu baatii Ramadaanaa nu soomsisee eegasanii guyyaa jalqabaa baatii Shawwaalii gaafa tokkoottu iida kana guyyaa Iida Fixrii jedhama jechuudha. Iida kaanii wanni adda isa godhu sooma guyyaa amma jenne kana ji'a tokko guutuu sooma akka baane ganama san waa nyaannee baana. Salaata subiitiin booda duraa waa nyaannu guyyaa 30 kana guutuu osoo waa nyaanne baane waan ta'eef, guyyaa har'aa kana ammoo iida kaanii wanni adda isa taasisu waa nyaannee, timira faa nyaannee, waan mimmi'aawu nyaannee, waliin akkanatti nyaannee takbiiraa jennee eegasanii iidaaf yaana. Wanni adda isa taasisu iida kaanii tokko isa kana.
Sherehe yetu ya leo ni siku ya kipekee katika dini ya Kiislamu. Idul Fitr huadhimishwa kila mwaka mara baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya 30 au 29. Eid inamaanisha kurudia tena, kufanyika kila mwaka na ni fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake. Sherehe hii pia inahusiana na kutoa sadaka za Zakatul Fitr ambazo Waislamu kote duniani hutoa kwa maskini na wahitaji. Hii ni njia ya kuimarisha mshikamano wa kijamii na kuhakikisha kila mmoja anashiriki furaha ya sikukuu hii. Kwa hivyo, siku hii ni fursa ya kipekee ya kuimarisha urafiki, kuheshimiana na kuendeleza umoja katika jamii yetu. Tunaposherehekea Idi hii, tunasherehekea sio tu tamaduni zetu, bali pia maadili ya utu, mshikamano na heshima kwa kila mmoja. Kwa furaha tele natoa heri ya Eid kwa wafuasi wote wa Kiislamu ndani na nje ya nchi. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum taala warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu wapenzi watazamaji wetu popote pale mlipo, karibu kwa sherehe zetu za siku za leo, yani sherehe ya Idul Fitr hapa mji mkuu Finfinne. Vile sisi nyote tunajua kama sheria ya Waislamu, wanawake wanakaa pali moja na wanaume wanakaa kando kwa wanawake. Wapenzi watazamaji wetu, hapa sasa tuko na wanawake. Wanawake hawa wako kusherehekea sherehe ya Eid al-Fitr. Tunasema Eid Mubarak, heri ya siku ya leo ya sherehe ya Eid al-Fitr mwaka 2026. Wapenzi watazamaji wetu, lazima mtaburudika naye, tuko na vichekesho, kila kitu hapa. Wapenzi watazamaji wetu, kwa nasi hadi mwishoni. Eid Mubarak.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbii keenya, Rabbii Ramadaana nu ficcisiisee iida kanaan nu gahe, galanni ka isaati jecha. Ammas iida kana iida barakaa Rabbi nu haa godhu.
Naam.
Iida jidduu keessaa Rabbi nu haa godhu. Dalagaa teenna kulli, waan xaarre kulli, xaarii teenna Rabbiin waan nu keessaa hir'ifnellee itti nu guute, Rabbiin warra boru fuulduree isaa itti milkaa'u Rabbi nu haa godhu.
Eid Mubarak, taqabbalallahu minna minkum. Tulikuwa tunawaletea kuhusu sherehe ya Eid, namna wafuasi wa dini ya Islam wanatakiwa kufuata ama kufanya kuhusu nidhamu ya dini ya Islam, na tunashukuru imam wetu, sheikh yetu ya eneo hili ametufafanulia zaidi kuhusu namna ya fungo wa Ramadan, hasa Waislamu wanatakiwa kufanya nini na wamepitia mwezi mtukufu wa Ramadan.
kabla na baada ya siku 30 wa kufunga. Na amesema kuwa hii ni fungo muhimu sana, na alitoa wito kwa vijana hasa kufuata mtandao wa kijamii kwa namna ya nidhamu, kwa namna ya maadili ya dini al-Islam, kwa kuwafundisha mema.
Na wapenzi watazamaji wetu, niko na mama mwenye nyumba hapa. Mama mwenye nyumba atatufafanulia Eid al-Fitr ni nini, na tena kama wako na jirani wengi wataishi na jirani aje kama sherehe ya Waislamu. Kwa nasi hadi mwishoni.
Dubartiin itti gaafatamummaa hedduu qabdi. Itti gaafatamummaan ka alaa jira, hojjettuu mootummaati. Achittis dirqama.
Wanawake wana majukumu mengi sana, hasa mwanamke anayefanya kazi ofisini analazimika kutimiza wajibu wake ofisini, na bado akirudi nyumbani anapaswa kuijali familia yake. Na kwa kuwa wanawake wamejaliwa karama ya asili ya kumudu kazi za nje na za ndani, na katika siku kama za sherehe za Eid sisi hufanya kazi kwa bidii maradufu. Tunahakikisha kuwa familia zetu zinafurahia sikukuu pamoja na ndugu na majirani, huku tukihakikisha kuwa kazi zetu za ofisini zimekamilika kwa ufanisi mkubwa.
Yaa Rabbi, Ramadaana keenyallee akkana sooma jalqabne, sooma keenya nagaan hiikuun waan biyyi keenya nagaa ta'eef, yaa Rabbi biyya keenya nagaa nu godhi. Yaa Rabbi biyya keenya nagaa nu godhi. Yaa Rabbi fira keenya warra akkana nu waliin dhufee sooma kana nu waliin soome sooma hiike kan Rabbiin umrii keessan isin haa dheeressu. Obboleettii tiyyallee du'aayii akka isin naa gootaniif Rabbi umrii isii haa dheeressu. Ijoollee isii waliin haa tursiisu. Hiyyeessa ofitti qabee hiyyeessa baay'ee of jalaa qabdi. Kanaafuu ammallee Rabbi umrii isii nu haa dheeressu, fayyaa isii nu haa kennu, iida keenya Rabbi iida nagaa nu haa godhu, Iid Mubaarak jedha.
Ee, bareeda. Sooma jechuun, Ramadaana jechuun ji'a riskiiti, ji'a rahmataati. Rahmata waan Rabbi namaa kenne kanarraa immoo ollaa ofii wajjin jiraachuun, nama harka qalleeyyii ta'e gargaaruun, fira gargaaruun.
Ni jambo la heri na muhimu sana kushirikiana futari na majirani zako, kwa kuwa unapoanza kuwasha jiko kwa ajili ya mapishi ya jioni, unafaa kupika chakula cha kutosha ili uweze kuwagawia na wengine. Hupaswi kufuturu peke yako, kwani baraka haziko kwenye wingi wa chakula, bali kwenye moyo wa kutoa. Na unapoongeza kiasi cha chakula kwa ajili ya jirani yako, unafungua milango ya neema katika nyumba yako na unajenga udugu imara usiotikisika. Kumbuka, jirani ni ndugu wa karibu.
Baga ayyaana sooma hiikkaatiin isin gahe, Eid Mubaarak jechuun barbaada.
Nawatakia Waislamu wote Idi yenye furaha, amani na baraka baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi ni mfuasi wa Kristo, mkazi wa Galan, na ninaamini kuwa sisi sote tunaweza kuishi kwa amani, upendo, kuheshimiana, kufanya ibada zetu na kuendelea na maisha ya kawaida kama ndugu katika jamii moja. Mwenyezi Mungu akubali ibada zenu, awajalie afya njema, upendo, mafanikio maishani na baraka tele.
Ayyaana keenyas kan isaanii wajjin taanee jaalalaan ayyaana dabarsinuudha. Ayyaanni kunis.
Mwezi huo wa ibada ni wa kipekee sana kwa sababu Waislamu na Wakristo kwa pamoja wanaonyesha nidhamu, subiri na kujitoa katika ibada ya kufunga. Licha ya tofauti za imani, mila na desturi, wakazi wa Galan wameendelea kuwa mfano wa upendo, mshikamano, kuheshimiana na kuishi kwa amani katika jamii yetu. Kila mmoja ana nafasi ya kuifanya ibada yake kwa utulivu, kuendelea na maisha ya kawaida na kuishi kama ndugu katika mazingira ya amani na mwelewano. Huu ni ushahidi kwamba tofauti za dini si sababu ya mgawanyiko, bali ni fursa ya kujenga umoja, kuheshimiana na kuimarisha mshikamano wa kijamii. Kwa niaba ya moyo wa upendo wa matumaini, nawatakia Waislamu wote Idi yenye furaha, amani na baraka baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu akubali ibada zenu, awajalie afya njema, upendo, mafanikio maishani na baraka tele.
Ollaa jechuun kafana. Ollaa jechuun musliimni tokko dura afxirii wayitii qopheessu ollaadhaan jalqaba. Ijoollee isaarraa ollaadhaan jalqaba.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mgeni mwenye siri ya kipekee. Nyakati fulani hukamilisha siku 30 na nyakati nyingine waga tukiwa na siku 29, na huu si mzunguko wa bahati, bali ni amri ya muandamo wa mwezi mpya unaotukumbusha kufuata kalenda ya asili ya Kiislamu.
Jiini Ramadaanaa yaa'u akkuma jiini itti bahutti jiini Ramadaanaa kan guyyaa 29 qabus jira, kan 30 hiiknee soomnus jira.
Iwe ni siku 29 au 30, thamani ya mwezi huu haipo kwenye idadi ya siku, bali kwenye wingi ya ibada na toba tulizozivuna.
Wapenzi watazamaji wetu, tuko kuendelea na sherehe zetu za siku za leo, yani sherehe za Eid al-Fitr. Tunasema tena Eid Mubarak. Wapenzi watazamaji wetu, nilikuwa nimeuliza mama mwenye nyumba maswali moja kwa moja na alikuwa amerudisha, hakuna kenye ilikuwa imebaki. Na vile vile tulikuwa tumeuliza kusaidia jirani ama kusaidia ama kupatia zaka. Kwa kwanza, zaka ni nini na itapatiwa na mtu kama nani?
Ollaa waliin nyaannee dhugaa, nama harka qalleeyyiillee ta'u gargaaraa, akkasitti jiraannaa. Yaa'u gaafa zakaata fixrillee dirqama Rabbi nurra kaahee dirqama keenya bahachuun barbaachisaadha. Akkaataadhuma sharxii shari'aan ajajuun maatii keenyaaf.
Tunasherekea Eid kwa upendo, tukila pamoja na majirani na maskini, huku tukitekeleza wajibu wetu wa zakat alfitri. Na kwa mujibu wa sheria ni lazima tutoe zaka hii kwa ajili ya watoto wetu na kila mwanafamilia kabla hatutanyanyua mikono kuswali swala ya Eid. Huu si utoaji wa kawaida, bali ni daraja linalohakikisha kuwa kila mwanajamii, hata yule mnyonge, anapata fursa ya kufurahia sikukuu na kuwa na chakula mezani mwake, na hakuna anayepaswa kulala njaa siku hii ya furaha.
Eid Mubarak popote pale mlipo. Leo ni siku ya sherehe kubwa, yani vile sisi nyote tunajua Waislamu wako sherehe mbili peke yake. Hiyo sherehe ni sherehe ya Eid. Eid vile sisi nyote tunajua Eid moja ni ya hii Ramadan na kuna Eid nyingine. Wapenzi watazamaji wetu, mtaburudika naye kwa nasi popote pale mlipo.
Musliimallee ta'e ollaan keenya musliimallee ta'uu baate, guyyaa iidii kenna jarrillee nu fakkaatanii dhufanii nu waliin iidii kana kabajanii jechuudha.
Hata kama majirani zetu si Waislamu, tunasherekea sikukuu hii pamoja nao na pia huenda kushiriki sherehe zao wanapokuwa nazo, kwani huu ni wajibu wetu wa kibinadamu na kimaadili. Pamoja na upendo huo kwa majirani, tunatoa zakati ya fitari kulingana na idadi ya wanafamilia na watoto wetu. Na huu ndio uzuri wa imani yetu, kujenga amani na wengine huku tukitimiza wajibu wetu wa kisheria kwa wasiojiweza.
Wapenzi watazamaji wetu, leo ni siku ya furaha, tena furaha, furaha, furaha tele kwa kusherehekea sherehe ya siku ya leo ya Eid. Eid Mubarak popote pale mlipo. Wapenzi watazamaji wetu, sasa wakati ni wakati wa furaha na tutafurahia kwa nashida au wimbo ya Eid. Wapenzi watazamaji wetu, kwa nasi hadi mwishoni. Eid Mubarak popote pale mlipo.
Nashiidaan akka mana keessatti salawaata jedhan Ramadaana keessa laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah jenna, subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah jenna, yaa latiiful xufinaa, yaa latiiful xufinaa akkana jennee nashiidaa kana buusaa jechuudha dubartoonni. Subhaanallahul aziim, subhaanallahul aziim, subhaanallahul aziim. Subhaanallah, subhaanallahul aziim, subhaanallah aziim, subhaanallahul aziim. Yaa latiiful xufinaa, yaa latiiful xufinaa, yaa latiiful xufinaa, yaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Alhamdi. La ilaha illallah.
Mashallah, wapenzi watazamaji wetu, furaha hii inafika kila mtu hapa ndani ya hii nyumba. Wapenzi watazamaji wetu, tunasema Eid Mubarak popote pale mlipo.
Tulikuwa tunawaletea mengi kuhusu sherehe hii maalum. Sherehe hii ni sherehe ya umoja, ni sherehe ya ushirikiano, ni sherehe ya mshikamano, kwa sababu wafuasi wanasherehekea, wanakula, wanakunywa pamoja kama mnavyoona hapa katika nyumba hii. Na niko na mgeni mwingine, nitaendelea kuwaletea mengi, msikose kuungana nasi.
Biyyoota hedduu waliin walitti dhufeenya gaarii qabdi. Keessattuu biyyoota ollaatii fi biyyoota giddugaleessaa.
Ethiopia na Mashariki ya Kati hazina ushirikiano mwema na uhusiano wa kihistoria uliojengwa juu ya heshima, maelewano na maslahi ya pamoja. Uhusiano huu umeendelea kuimarika kwa miaka mingi kupitia diplomasia, biashara, utamaduni na mshikamano wa dini. Nikiwa mwanadiplomasia, niliwahi kufanya kazi Saudi Arabia, jijini Jeddah. Nimejifunza kuwa licha ya tofauti za lugha, mila na mazingira, hakuna tofauti unaoweza kuzidi thamani na ubinadamu, amani, heshima na ushirikiano. Uzoefu huo umethibitisha kuwa mataifa yenye yana mengi ya kushirikiana kuliko ya kujitenganisha, na kwamba uhusiano wa kweli hujengwa kwa kuaminiana, kuheshimiana na dhamira ya pamoja ya maendeleo na utulivu.
Ji'a Ramadaanaa akka gaariitti dabarsine, baay'ee gaariidha. Sooma guyyaa ji'a guutuu soomaa turre.
Waislamu duniani kote huadhimisha kwa furaha kubwa siku ya adimu ya Eid ul-Fitr ambayo huja baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa ibada, subira, toba, nidhamu na kujithamini. Eid ni fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, rehema na baraka alizotujalia katika kipindi hiki kitukufu. Sherehe hii pia inahusisha na utoaji wa Zakatul Fitr ambayo ni ishara ya utu, usawa na mshikamano wa kijamii, ili hata maskini na wahitaji waweze kushiriki furaha ya siku hii ya baraka. Maadili haya si kwa Waislamu pekee, bali ni mwongozo wa kuishi kwa amani na watu wa dini zote, wakiwemo ndugu zetu Wakristo na wengine, kwa kuheshimiana, kupendana na kujenga jamii yenye umoja. Kwa hakika, Ramadhan si mwezi wa kufunga chakula pekee, bali ni mpango wa mwezi mwema unaotufundisha nidhamu ya maisha, utii kwa Mwenyezi Mungu, usafi wa moyo, kujiepusha na maovu, kupunguza matendo yasiyo halali na kuacha kabisa vitendo vya haramu. Tumejitahidi kwa bidii katika mwezi huu mtukufu kwa kufuata mafunzo ya dini, kujifunza subira, kujizuia, kujitakasa na kuimarisha uhusiano wetu wa Muumba wetu pamoja na jamii inayozunguka. Hivyo basi, siku hii ya Eid ni fursa ya kipekee ya kuimarisha urafiki, kuheshimiana, kuendeleza umoja na kusherehekea sio tu tamaduni zetu, bali pia maadili ya utu, mshikamano, upendo na amani. Eid Mubarak kwa Waislamu wote ndani ya nje na ya nchi.
Maatii keenya, ollaa keenya kan waamanii kabajaan asitti waliin dabarsaa jirullee galatoomaa, baga itti isin ga'ee, baga waliin nu ga'ee.
Nuti ayyaana ollaa wajjin, fira wajjin, maatiin mana kana guutuu akkuma amma argitan kanatti kabajna. Nuffistee rakkina keenya dursitee argite akkanaan kabajna nuti.
Ayyee, mee kitaabe mudannoon bara ijoollummaa faan gaafa ijoollee waa baay'ee jira mitiiru, mee mudannoo natti qabdu maali?
Mudannoon mana kanatti an qabu guyyaa ayyaanaati. Isiidhaaf firaa dubartii wayii deettee ayyaana dhuftee nu wajjin kabajuu hin dandeenye, waan mana keenyatti qophaa'e kana akka geessuuf na ergite. Karaa hin beeku, yaa milkitumaan deeme, karaa badee ergasii dhaabataa oolee bilbilaan na fuudhan jechuudha.
Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, afya njema na maisha yenye mafanikio tele, kwa kuwa mwanamke huyu ni tunu katika jamii yetu.
Subhanallah lazim. Ya Latiful tufina, ya Latiful tufina, ya Latiful tufina, ya Latiful tufina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Mana sitti waggaa waggaan ayyaana Iidaa hin dabarsina. Lulluuqqii gara kana waggaa waggaan hin dhufna. Dursitees waan Ramadaanaa barbaachisu.
Mshikamano na ushirikiano wa majirani sio tu kuhusu amani ya sasa, bali pia ni msingi imara wa maendeleo endelevu, na jamii inayowadhamani majirani wake na kuendeleza mshikamano inaweza kushughulikia changamoto kwa urahisi, kuimarisha mshikamano wa kijamii na kuendeleza utamaduni wa kusaidiana. Hali hii inasaidia kufanikisha maendeleo kwa wote, ikijumuisha nyanja za kiuchumi, kijamii na kitamaduni, na kuhakikisha kila mwanajamii anapata fursa ya kushiriki na kufaidika.
እንደ ጎረቤት በጣም ጥሩ፣ እኛ የምንጠቀመውን እኛ የምንፈልገውን አዘጋጅታ አክብራ።
Sisi husherekea sikukuu zote pamoja naye, ikiwa ni sherehe ya Kiislamu, yeye hutuita sote tujumuike naye, na wakati wa sikukuu za Kikristo yeye huja nyumbani kwetu kusherekea nasi. Ni mwanamke anayeheshimu kila mtu bila kujali hali zao au vyeo vyao.
መልካም ሰው ነሽ። መልካምነትሽን ሁልጊዜ ካንቺ እንዳይርቅ ሁልጊዜ ጸሎታችን ነን።
በዓል ላይም ሲሆን የክርስቲያን የሙስሊም የሚባል ነገር የለም። እኛ ጋም በዓል ሲሆን እኛን አክብራ እንደ ልጅ ሳታየን አብራን ነው የምታከብረው።
Tunawashukuru sana leo siku hii kuu ya Idi Muslima. Tunashukuru sana kwa kuja na kusherekea pamoja nasi. Uwepo wenu unathibitisha mshikamano, upendo na heshima miongoni mwa wanajamii, na kusherekea pamoja kunatuimarisha, kunatuletea furaha na kunachochea mshikamano wa kweli, jambo linalosaidia jamii yetu kuwa na mshikamano, amani na maendeleo endelevu. Tunawashukuru kwa kuungana nasi na kusherekea siku hii ya furaha.
Ollaa fi duddaan lafa kaawwadha Oromoon kenna gaafa mammaaku. Meeshaan akka ollaatti kunoo gamtaadhaan tokko taatanii guyyaarra kana asitti argamtanii kabajaa jirtanii. Mee kana keessatti ollaan waliin jireenyi isaa, haqiin ollaan walirra qabu maali?
Ollaan dhugamatti wanni ollaa amantaa keenyatti illee waan baay'eetu ibsame. Ollaan Islaama Kiristaanaa jedhamu ulfina guddaa qaba ollaa jechaan.
Watu wanapopendana, kuheshimiana na kusaidiana, wanaweza kuunda jamii yenye mshikamano, maendeleo na utulivu wa kudumu. Upendo hujenga uhusiano mzuri kati ya watu, huku heshima ikihakikisha kila mtu anatambua na kutathmini haki na utu wa wenzake. Aidha, kusaidiana kunaimarisha roho ya umoja na uwajibikaji wa pamoja katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha. Katika jamii ambapo watu wanashirikiana kwa moyo mmoja, migogoro hupungua na nafasi ya maelewano huongezeka. Watu wanahamasika kufanya kazi kwa bidii, kushirikiana katika shughuli za maendeleo na kulinda amani iliyopo. Hali hii huwezesha jamii kukua kiuchumi, kijamii na kitamaduni. Kwa hivyo, msingi wa jamii yenye nguvu na mafanikio ya kudumu ni kujenga utamaduni wa upendo, heshima na ushirikiano.
Naam, Eid Mubarak. Tusherekee Eid pamoja kwa sababu hii Eid ni Eid muhimu sana katika sheria ya dini al-Islam, kwa sababu wafuasi wanasherekea pamoja, wanasaidiana, wanatoa sadaka, wale wanapewa sadaka. Ndio maana Sheikh yetu ametufundisha kuhusu hotuba yake, hasa namna ya kuimarisha umoja, mshikamano, upendo, kwa sababu dini al-Islam licha ya utofauti, licha ya kuwa katika hali ngumu na hata alipata shida katika maumivu, lakini aliendelea kufuata dini al-Islam na vile kuendelea kusoma Ramadan, na tutaendelea kuwaletea mengi. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum.
Deeggarsi alaa gizee cufa uummata hin fuullessu. Kanaaf biyyillee wanni akkanaa kun wayita dhufe itti yaaddee maal gochuu qabna, gizee mara alumaa eeggannamoo ofiif dandeenyeetiin uf dura deemna ka jedhu kana hin barsiise.
Katika nchi yetu, jambo ambalo awali lilionekana kama desturi tu limegeuka kuwa mazoezi rasmi na sasa linaanzia kupunguza changamoto zilizopo. Mfano, Buusaa Gonofaa au mfumo wa kusaidia, ishara ya msaada au kitu cha dhamani, pamoja na mambo mengine mazuri ambayo watu walitaka kushikilia awali hayakuwa rasmi kufikiwa. Watu waliokuwa na uwezo wa kufanya mambo kwao wenyewe walihitaji msaada nje ya nchi kutokana na Utamaduni mabaya wa kutegemea wengine. Lakini sasa kwa furaha kubwa, hali imebadilika. Serikali na wananchi wameshika hatua na kuanzia kuzalisha kwa juhudi zao wenyewe bila kutegemea msaada wa nje. Kila mtu sasa ana nafasi ya kushiriki, kuchangia na kujitegemea. Hii ni ishara ya maendeleo, mshikamano na mtamaduni mapya kwa taifa letu.
Ufii ufii dhaabachuudhaaf, fakkeenyaaf waan akka buusaa gonofaa kan jedhamu kun amma jira. Gizee hedduu waan kana hin laalaa caqasaa jira.
Kuwajali wengine na kuishi kwa amani na msingi imara wa utamaduni ya Waislamu. Watu wanapopendana, kuheshimiana na kusaidiana, wanaweza kuunda jamii yenye mshikamano, maendeleo na utulivu wa kudumu. Kila mmoja anapofanya mema kwa wenzake na kuonyesha heshima, huchangia amani na mshikamano na ustawi wa kweli. Kwa hivyo ni jukumu letu kujiandaa vizuri, kuimarisha jamii yetu na kuchangia kwa thabiti katika maendeleo ya kweli. Kila hatua ya heshima, mshikamano na upendo huimarisha msingi wa amani na utulivu kwa wote. Wacha tushirikiane na tushikamane na tufanye mema ili jamii yetu iwe na mshikamano na maendeleo endelevu.
Uummata musliimaa mara kasoome maraan baga iidaan geettanii, baga waliin geenne, Rabbiin bara dhufullee nagayaan gammachuu wal nu haa geessu jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Umrii ishii naa dheerechuu, hajii kiyyallee umrii naa dheerechuu, abbaa mana kanaa muluu umrii naa dheerechuu.
Wakati wa Ramadhani, Waislamu waliheshimiana na kuishi kwa upendo na majirani zao na familia zao kama mnavyoona sasa. Hii inaonyesha umoja, ndugu na heshima ya kweli kwa kila mmoja, kama ilivyodhihirika wakati wa Ramadhani. Watu wanapopendana, kuheshimiana na kusaidiana, huunda jamii yenye amani na utulivu. Kwa hiyo, heshima na kuheshimiana hizi si za Ramadhani tu, bali zinapaswa kuendelea daima. Hii ina mchango mkubwa katika amani, mshikamano na maendeleo ya jamii.
Fayyaa nu haa kennu, nu haa makiinaa baatu nu haa eegu, fayyaa ishii nu haa kennu, kaatimaa ishii haa tolchu. Allahumma salli.
Nama wahiitu halkan taraawiya salaatatumaan bulaniiti. Hirribni itti jira, gurzaan itti jira waan ta'eef galeetumaan xiqqoo rafee salaata subii osoo hin gahin dhufe. Osoo salaanni subii hin gahin dhufeeti yoo inni dhufu mu'azzinni hin dhufne, achuma taa'ee eeggata. Akka tasaa akka kaleessaa namni wahii du'ee siree janaazaa wahii fuudhaniiti aluma san kaayan. Birdilibsiin kunillee irra jira. Inni amma mu'azzinni turee jennaaniin itti qorratee jennaan siree tana oluma koree birdilibsii kana uffatee rafe callisee. Hirribni waan itti jiru. Yoo rafe mu'azzinni amma hin dhufee yoo dhufu nama wayiitu du'eeti siree janaaza ture. Nama wayiitu du'eeti halkan fidanii ganama irraa haasalaan nu fidan se'eeti. Nama dhufe argee waameeti janaaza wayiitu dhufe koottaa mihraaba keessa seensifna jedhee ol fuudhee namichi rafe halkan gurzaa bulee waan ta'eef imaama fuuldura achi kaayan amma. Amma salaata inni qaamanii yoo salaata iqaamanii imaamtichi amma salaachisuu jalqabe. Yoo inni salaachisuu jalqabe sagalee guddistuun tun hin dhagamte waan ta'eef namichi illee amma rifateeti uffata ofirraa rareeti yoo inni akkana jedhe namni akka jiru namni kun girgidda bu'ee kun walitti bu'eeti salaata dhiisee akka jiru namni dheefa. Namichi illee achii ol ka'eeti jarana qiyaamatu dhaabate maa dheessa jedhee amma faana fiiga. Janaazni ka'ee dhufaana fiigaa jira jedhe uummanni dheefa akkana mudannoon taraawii irraa nu argate isa kana.
Uummata musliimaa hundaaf baga ittiin isin gahe jedha. Itti aansuudhaan maatii kiyya hundaaf, obboleeyyan kiyya ka biyya alaa jiranis ka biyya keessa jiranis, firoottan kiyya hundaanuu baga ittiin isin gahe.
Upendo husaidia kuimarisha uhusiano mzuri kati ya wanajamii, huku heshima ikihakikisha kila mtu anathaminiwa na haki zake zinaheshimiwa. Aidha, kusaidiana kunachochea mshikamano na uwajibikaji wa pamoja, jambo linalosaidia kushughulikia changamoto mbalimbali kwa urahisi. Katika jamii kama hii, migogoro hupungua, maelewano yanaongezeka na kila mtu anahamasishwa kuchangia maendeleo. Kwa hivyo, upendo, heshima na ushirikiano ni msingi wa jamii yenye nguvu, amani na maendeleo endelevu.
Ifaajeen ifaajaa baanee ifaajee guddaadha. Waan guddaa laffaa baanee Ramadaana keessa ija keenya haraamarraa dhoorginee, gurra keenya haraamarraa dhoorginee, qaama keenya guutuu haraamarraa dhoorginee Akkasitti ifaajaa baane jechuudha.
Tumejitahidi kwa bidii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukizingatia nidhamu za mafunzo ya dini, mkakati wa mwezi mwema, tukijiepusha na tabia mbovu, kupunguza mitendo yasiyo ya halali na kuepuka vitendo haramu. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana wetu kuendeleza ibada na maadili mema walioyaonyesha wakati wa mwezi wa Ramadhani. Hii ni pamoja na kujiepusha na matumizi yasiyo ya lazima ya mitandao wa kijamii, kuepuka tabia zisizofaa na kuimarisha utii kwa taifa, pamoja na kushika nafasi za uongozi wa dini na kijamii kwa hekima. Aidha, tujitahidi kuelewa maana kamili ya dini, kuzingatia maadili mema na kuishi kwa sifa za kwa muumini. Mwenyezi Mungu atujalie mema, atubariki, atutakase kwa baraka zake na kutufanya tuendelele kupata fadila za Jannatul Rayyan.
Yaa Rabbi, sooma kana nagaa hin qabne ji'a Ramadaanaa kana washakkii tokko malee, koshitaa tokko malee nagaan baanee nagaan sooma keenya kana hiikuudhaaf Rabbiin galannaa qabu. Yaa Rabbi, biyya keenya nagaa nu godhe. Yaa Rabbi, biyya keenya nagaa nu godhe. Yaa Rabbi, ollaa keenya ollaa nagaa nu godhe. Ka nagaan baanee nagaan galu nu godhe. Yaa Rabbi Allah, maatii keenya nagaa nu godhe. Yaa Rabbi, ijoolleen keenya nagaan baatee nagaan ka galtu biyya nagaa nu godhe. Yaa Rabbi, filannoo kanallee filannoo gaarii, filannoo gammachuu nu godhe. Yaa Rabbi Allah, dubartiin haadhaa, dubartiin waan maraa, dubartiin biyyaa. Yaa Rabbii kiyyaa, dubartoota kana yaa Rabbi kara deemtu maratti yaa Rabbi ati nu eegi. Yaa Rabbi, biyya keenya nagaa nu godhi. Yaa Rabbi, Ramadaana kanallee kanumatti gammachuudhaan ollaa waliin jalqabnee ollaa waliin hiiknee jirra. Yaa Rabbii kiyya, Ramadaana keenya Ramadaana keerii nu godhi. Ramadaana gammachuu nu godhi. Sheekota keenya nagaan yaa Rabbi bahanii akka galan nu godhi. Haadhaaf abbaa keenya yaa Rabbi ija rahmataatiin nu laali. Yaa Rabbi, ka du'anillee rahmata nu godhi. Ka jirullee barakaa nu godhi. Allahumma salli.
Ijoollummaa ijoollummaa biqiltuu bu'uura dammaa eessa argamti amma? Mee waan gaafa ijoollummaa sun waan yaadattu qabdaare?
Ay, waan ijoollummaa baay'ee waan yaadadhu hin qabu ammoo.
Sooma keenya Rabbi nurra haa qeebalu. Iida nagaa Rabbi nu haa taasisu. Ka jaalalaa Rabbi nu haa taasisu. Ka misoomaa ka nageenyaa Rabbi haa taasisu. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa taasisu. Addunyaa waliin bu'aa jirtu tanallee biyya nagaa Rabbi haa godhu. Ta araaramtu Rabbi haa taasisu. Ka wal jaalattu Rabbi haa taasisu. Biyya teenyallee biyya nagaa Rabbi haa taasisu. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Akkuma duratti jedhanii waan Ramadaana keessa dalagnullee nama itti fufee dalagu Rabbi nu haa taasisu. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na wapenzi watazamaji wetu, tunasema shukran, asanteni sana popote pale mlipo. Tumekuja kumaliza sherehe yetu ya siku ya leo. Sherehe yetu ya siku ya leo ni sherehe ya Eid Mubarak. Tunasema Eid Mubarak Waislamu wote kwa ujumla duniani popote pale mlipo.
Kila mwaka Waislamu husherekea sherehe mbalimbali, hasa sherehe maalum ni sherehe ya siku ya Eid. Tunasema Eid Mubarak tena kwa sababu wafuasi wa dini ya Islamu wanasherekea sherehe maalum kwa kusherekea pamoja, kuimarisha mshikamano, ushirikiano mema kati yao na washiriki wa dini ya Islam waliosherekea nasi siku ya leo. Wametoa maono yao, hasa fikra yao kuhusu namna ya kuimarisha umoja, upendo na namna ya kuimarisha zaidi maadili za kufuata dina na umoja kati yao. Waethiopia huwa wanajulikana sana na umoja, kwa sababu sisi Waethiopia tunasherekea sherehe mbalimbali, tunayo maadili, mila na desturi za kufanya kujaliana na kusaidiana katika hali popote, na ndio maana viongozi wa dini walitoa wito wao kwa Waislamu na wafuasi wa dini wengine kuendelea kuimarisha maadili za pamoja, maadili za kuheshimiana, maadili za kusaidiana, kwa sababu ni muhimu katika ujenzi wa taifa. Ndio maana amani pia ni muhimu sana, licha ya utofauti wa dini, mila, utamaduni na namna ya kuishi katika hali za maisha. Wa Ethiopia huwa wanashirikiana, wanasaidiana na wanaendelea kuimarisha zaidi, kwa sababu mshikamano, upendo na umoja ni msingi na maadili muhimu katika ujenzi wa taifa. Pia majirani huwa wanaishi pamoja, wanasaidiana katika hali mbalimbali. Eid hii iwe Eid ya furaha, Eid ya upendo, Eid ya tunaendelea kuimarisha zaidi mshikamano wetu. Tunasema Eid Mubarak kwa wafuasi wa dini ya Uislamu wote.